Biashara wa eneo hili kwa kukubalia sisi tusimame mbele ya kazi zao ili tuweze kuhubiri. Ni ombi langu Bwana ukawabariki, ni ombi langu Bwana ukawainue. Ninaomba Mungu katetee mama aliyoingia hapa, mzee, kijana, chochote adui alifanya katika maisha yake, ninajua Mungu unaenda kututetea. Ninashika mateka mkuu wa anga hii, ninaondoa kila mbali ya kila limitation zote. I speak the fire of the Holy Spirit every corner katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Mkutano huu Bwana ni siku ya kwanza leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatawale, tunaomba neema yako ikashuke, tunaomba moto wako ukachome, tunaomba Bwana kila vinyango, kila vinyamkela zikaweze kuteketea katika jina la Yesu. Ninaliitia jina la Yesu, jina lenye mamlaka. Yesu, kaita wale thenasala, ukawapa nguvu na mamlaka, ili waweze kuponya wagonjwa, ili waweze kutoa mapepo, na ili pia waweze kuongoza watu wako. Ninaomba jioni ya leo Bwana unijalie neema na nguvu na upako, ni kwa ajili ya kudeliver your message. Asante, ni kwa ajili Mungu unaenda kutuponya wagonjwa, unaenda kuinua watu wako. Rabasharabagada, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu kama, hakuna Mungu kama wewe. Shararabagada, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Kama unalisikia inulia Yesu mikono, mwambie hakuna wewe. Yesu, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Wewe peke yako unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa na utukufu, maana wewe ndiye Baba yetu. Kwa jina lako takatifu tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi. Ningeomba usalimie neighbor, mwambie neighbor, nashukuru kwa kuwa karibu na wewe. Praise the Lord. Kwa hivyo ambia neighbor, ninafurahia kuishi karibu na wewe. Kuna umuhimu wa kupenda jirani. Ambia mwenzako, ninafurahia kukaa karibu na wewe. Mwambie kama uniamini na kama unipendi, mbinguni tukikutana tutaishi pamoja. Haleluya! Nashukuru kwa sababu ya watu wa Kiracha, kwa sababu ya kutukaribisha. Mimi naitwa Askofu Muriuki. Askofu Muriuki, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekaa Chuka miaka 15 sasa na sijawahi hubiri Kiracha. Huu ndio mkutano wangu wa kwanza Kiracha, na nashukuru kwa sababu huu ndio wakati wa Mungu. Lakini huwa ninahubiri kwa redio, siwaitangi masambiki, huwa nawaita washirika. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho huwa kinaitwa Wokovu ni Sasa. Alafu pia kuna ile program nyingine ya kukinyakinya, mnaisikizanga eh? Hebu nione mtu huwa anasikiza hiyo program ya Mwendanto, inua mkono nione. Wow, yeah, kuna watu hapa. Sasa mimi nahubiri pale Chuka Town na kanisa linaitwa Kingdom Evangelical Christian Church, na nashukuru kwa sababu hilo kanisa ambalo ninahubiri ndilo pia limenipatia kazi ya kuwa askofu. Mimi ni mchungaji. Kazi, askofu huwa ni jina ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile pia mimi ndiyo mwenyekiti wa wachungaji Chuka Town. Kwa hivyo nafikiria hizo title mbili, na nimeoa huyu mrembo ako hapa, ndio mke wangu. Inua mkono wako juu. Ya, alafu nina watoto na vile vile pia Mimi ni mzaliwa wa hii kaunti ya Tharaka Nithi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kusikiza neno la Mungu, manake naamini haujakuja unijue sana, umekuja ujue Yesu sana. Na ujumbe wangu wa leo unasema hivi, unasikiza? Ujumbe wa leo ukiangalia kwa posta ambao Pastor wa Kibugwa, maana ndio host wa mkutano huu, inasema the man called Jesus. Na mimi nataka kusema the man was good. Somebody say amen. Salimia mtu mwambie the man was good. Unaweza ukawa wewe ni mzuri, lakini adui akaingia ndani yako. Nataka tuangalie katika Mark chapter 5, mtu mmoja ambaye aliishi makaburini. Identification yake inasema alikuwa mwenda. Mwenda ni mtu ambaye ako na wazimu. Wale wazee wako huko, mama mzee asisimame, kuna viti, anaweza akasongea keti, na mama ambaye anajisikia hapo, mtu anasikia hana nguvu ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Now, huyu jamaa aliidentifyiwa kama mwenda. Na unajua mwenda ni mtu ambaye ana roho ingine ndani yake inamcontrol. Nimekuja niongee katika Kiracha, niseme hata kama kuna mtu anaitwa jina ambalo ni la taabu, jina la shinda ile yeye anapitia, niseme leo historia yako inakwenda kubadilika. Maandiko yanasema katika Mark chapter 5 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuwa na mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Somebody say amen. Tutaendelea kama muda utaturuhusu. So Biblia inasema hakukuwa na mtu ambaye angeweza kumfunga. Kuna shinda ambazo hazihitaji watu, kuna changamoto ambazo hazihitaji watu, kuna shinda ambayo haihitaji mama yako, kuna shinda haihitaji ukoo wa kwenu, kuna shinda haihitaji wanakijiji, kuna shinda inahitaji Yesu. Na wewe ndio unaweza uka-identify your problem, uone hii shida yangu ni spiritual, haihitaji vita ya mikono. Mara nyingi hata mtoto unaweza ukapigana naye ukamulima vizuri, lakini habadiliki. Mara nyingine hata mume unaweza ukampeleka mpaka polisi, umpeleke kwa mahakama, lakini habadiliki. Huu jamaa, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema na tuvuke ng'ambo. Chapter 4 tunaona ya kwamba alipowaambia wanafunzi na tuvuke ng'ambo, na akachukua chombo cha mmoja wa wale watu waliokuwa pale akakitumia, na walipofika katikati ya bahari, dhoruba ikainuka, mawimbi yakainuka. Maana shetani huwa na targeti zake, na kile shetani hawezi akazuia, huwa anajaribu kukiharibu. Shetani hakuwa na uwezo wa kuzuia Yesu, lakini alikuwa anaona na uwezo wa kukatiza safari yao. Ninashukuru Mungu umejisukuma leo kaingia hapa. Wengine hamjui mliingia ingia haje, maana shetani hakuweza kukuzuia kuingia. Kwa hivyo unaweza ukafika, lakini akuzuie pia kusikia. Ninaomba Mungu akusaidie pia uweze kusikia. Maandiko inasema ya kwamba akaleta dhoruba kwa bahari, wanafunzi wakatumia their own experience, wakajaribu kupigana na zile dhoruba, Wakajaribu kutumia experience ya mabaharia, lakini hawakuweza, maana ile shinda haikuhitaji wanadamu, ilihitaji Yesu. Ndiyo mmoja akamuuliza, mbona umelala? Je, si kitu kwako? Sisi tunateseka, sisi tunahangaika peke yetu. Ndiyo Yesu akaamuka, akanyoosha mkono, akatuliza dhoruba, akakomeza mawimbi, akaongea na upepo ukatulia, na wakavuka ng'ambo. Ambia mwenzako wakavuka. Baada ya kuvuka wakakutana sasa na huyo mwenda, the man. Jamaa huyu alikuwa ana vazi lolote, yeye alitembea akiwa naked, si eti alipenda, ni kile kilichokuwa ndani yake. Ninaamini hata leo hii kuna wenda wengi hii tauni, kuna watu wengi ambao atavaa ni kama hajavaa. Leo hii hata unakuta kuna ule anavaa, lakini ni kweli huku amevaa, lakini huku mbele inaonyesha miguu, mapaja yote iko nje. Kuna mwingine pia anavaa anaacha huku naked. Kuna mwingine unakuta kwamba kwa TikTok yeye amejianika kabisa, hata hana nguo yoyote, lakini Jumapili ni muungwana kanisani. Yaani watu wamekaa maisha ambayo si yao, na Biblia inasema ya kwamba ikiwa tuko na Roho wa Mungu ndani yetu, yeye anatutawala, na yeyote ambaye hana huyo Roho wa Kristo ndani yake, huyo sio wake. Maana maandiko pia katika the same Romans chapter 8 verse 9 ambayo inasema hivyo, verse 14 inasema for all who are led by the Spirit of God are children of God. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakutawala. Lakini leo hii unakuja kwamba tunafikiria wale watu wana matatizo ya akili ni wale watu wako Mathare peke yao. Hapana, kuna mtu ako Mathare lakini ako Mombeta kuliko mtu mwingine ambaye ako hapa. Kuna mtu ambaye unakuta ako jela, tunahurumia yule ako Kamiti jela, lakini kuna mwingine ako jela na ako hapa hapa, yeye ako addicted na mambo ambayo inaharibu mwili wake. Maana shetani akiona hata kuzuia kupata pesa, he uses your own money to destroy you. Akiona hata kuzuia yani kuna mambo devil hawezi akakuzuia, lakini anatumia mwili wako, anatumia pesa yako, anatumia mali yako kukuharibu. Kama vile huyu jamaa alitumia mikono yake kujikatakata mwenyewe, alitumia nguvu yake kujitesa. Yani shetani anaposhika mtu huwa anatumia nguvu zake kumwangamisha. Anaweza akatumia mali yako kukuletea hata ugonjwa, anaweza akatumia mali yako, yani wewe uende ukunywe pombe, na sheria ya hapa nchini nasema unapokunywa usidrive, lakini ukunywe pombe na uingie gari uamue kudrive. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imefungwa na ukumbuke kuna watu nyuma yako wanaokutegemea. Ndio leo nimekuja nikuambie hivi, inaweza ikawa unatembea kwa miguu, lakini pia wewe ni mfungwa. Unaweza ukawa unatembea na uko sawa, lakini wewe ni mateka. Huyu jamaa alikuwa anajiona ako sawa, anaangalia wengine anaona ndio wana matatizo, lakini kumbe yeye alikuwa na kasoro. Baraidhango jioni kama ya leo, siku kama ya leo, alipomuona Yesu kwa mbali, akaweza kuidentify mahali msaada wake huko. Ninajua umejaribu, labda umeenda kwa mganga, labda umejaribu umeenda kwa waonaji, umejaribu mbinu nyingi, hata mahali huko sahi labda umebebana na chupa ya maji ambayo unaita holy water, umebebana na mafuta ambayo unaita holy anointing, lakini kitu unachohitaji sio maji na mafuta. You need Jesus the Son of God. Hauhitaji vitambaa ubebane nazo, unahitaji ujuane na Yesu, maana the more utajuana na Yesu, the more utapata breakthrough, the more utapata amani, na hivyo ndivyo mema yatakavyokujia. Huyu jamaa aliteseka for many years, lakini jioni kama ya leo alipoona Yesu, akaona Yesu ana msaada wake, akakimbia akaanguka miguuni mwa Yesu, na mapepo ikajua kazi yao imekwisha. Kitu ambacho unahitajika kutoka leo mpaka Sunday ni uidentify Jesus Uone ako na msaada wako. Salimia mtu mwambie Yesu ako na msaada wako. Kuna wakati utadanganywa, utolewe unabii, lakini unabii na maombi. By the way, maombi ya mwenye dhambi mimi nakusaidia for free. Mungu huwa hasikii maombi ya mwenye dhambi. Maombi pekee Mungu huwa anasikia ya mwenye dhambi ni maombi ya kutubu. Hata ukiona umeenda kuiba na wenzako wamepigwa risasi na umeokoka peke yako ndio hujakufa, usifikirie ni ile maombi uliomba ukienda. Labda ni maombi ya mama yako anayekuombea, ni maombi uliyoombewa Sunday school, ni maombi ile mchungaji alikudedicate akasema hautakufa kifo cha mapema, ndio unaona inakutetea. Otherwise dhambi huwa inatenganiza mtu na Mungu wake. Halo, na ndio nimekuja leo nikuambie dhambi ni mbaya sana. Ukishakuwa identified na dhambi ukiwa unaishi hapa duniani, hata ukifa utaondoka ukiwa mwenye dhambi. Halo, Warumi 14 mstari ule wa 7 inasema ikiwa tunaishi au tumekufa, tu mali ya Bwana. We belong to Christ. Tuwe tuko hai au tumekufa. Praise the Lord. Alafu Timotheo wa kwanza 2:11 inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. So ukilala bila Yesu utaamuka bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alikuja na injili very simple, lakini tumeiongezea vitu vingi sana, because I believe kama uko hapa Yesu anastahili akuhudumie, si ni kweli? But siamini kama uko hapa nikutafutie kitu ingine ambao utabeba au nikihubiri uwekelee leso kwa kichwa ndio nikwambie hiyo sasa ndio inastahili kutetea. Unahitajika uamini Yesu, alafu Yesu akutetee. Somebody sema, ambia mwenzako Yesu huwa anaingia ndani ya moyo wa mtu na akiingia na kusaidia. Praise the Lord. Sasa Yesu katika Luka 9:1 akawaita wale thenasara, akawapa nguvu, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu, juu ya magonjwa yote, akawaambia wawaponye wagonjwa. Lakini niliambia watu juzi ya kwamba hakuwapatia tu anointing to cast out devils, but he gave them anointing also to lead the children of God. Alitupatia mafuta tuwaongoze wana wa Mungu kwa njia inayostahili. Praise the Lord. Don't compromise. Dhambi huwa ni mbaya, inasababisha wewe utoke kwa nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuweka. Good example, Mungu akaumba Adamu. Maana Mungu alipoumba, and I don't know kwa nini nasikia nifundize mtu ndiye haelewe vizuri. Kuna mtu hapa anaamini ya kwamba anasaidika. Mungu alipoumba mwanadamu, aliangalia environment ile inafaa mwanadamu. Unajua kuna mtu aliniuliza, "Pastor, kama kweli kuna Mungu, mbona watoto wadogo wanagonjeka? Mbona watu wanakufa? Mbona inakuwa hivi?" Let me tell you, Mungu hakuwa na shida na sisi kuishi miaka mingi. In fact, hata wewe leo hii kuna mtu unasikianga amepumzika, unaambia Mungu asante kama amepumzika, ametusumbua sana. Si kuna watu ambao ni kifo tu huwa inawaondoa miaka yote, wanaishi kubaka watu, wanaishi kuibia watu, wanaishi kufanya mambo machafu. Yaani ukisikia amepumzika, unasema wacha apumzike kwa amani. Haleluya! Kwa hivyo Mungu hakuwa mjinga kuleta judgment ya kifo, lakini wewe hujaruhusiwa kuua.
Iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa nini, haujaruhusiwa. But Mungu huwa anaua hata usipomwambia. Kuna wale ataangalia ule dawa yake ni kuondoka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu aliangalia environment nzuri, akaona samaki anaweza akakaa comfortable kwa maji, akamweka samaki kwa maji. Akaangalia Adamu naye akamweka kwa bustani la Edeni, mali aliona pako sawa, na Adamu akawa anakaa pale vizuri. Lakini kazi, kuna watu mistake ya Adamu wanasema kama angeasi hatungekuwa tunafanya kazi. Ukiangalia Mwanzo 2:15, Mungu akamtoa huyo Adamu akampeleka kwa bustani, akamwambia utalima shamba, utapalilia, utapanda miti. Yani ilikuwa ni responsibility yetu kufanya kazi, alafu utakula sasa matunda yake. Kukula matunda haikutangulia, ilitangulia kufanya kazi. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa mwanadamu aliwekwa bustani ya Edeni, mali kulikuwa kuko sawa, lakini mwenyewe akaasi Mungu. Alipoasi Mungu, yeye mwenyewe ndiye alianza kutoroka. In fact, I believe ni vile hakuwa na formula ya kujua kujiua, maana anajificha chini ya mti, anakimbia, anakimbia huku, anakimbia kule. Bwana Yesu asifiwe. The other day, I think some years ago, mama moja amegonga mzee, amemuua. Na kwa sababu yeye alikuwa anaelewa formula ya kujiua, na yeye akachukua kamba akajinyonga. Mwingine akapea watoto sumu, na kwa sababu anaelewa formula ya kujiua akajua. So Adamu alipotenda dhambi, dhambi huwa inazaa mauti. Akatamani kama angeweza kufa, akawa anatoroka Mungu. Akarealize yako naked, yeye anachukua matawi akajifunga, akafunga mke wake. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini ya kuelewa hata miti hiyo matawi belongs to God. Unajua huo umeokoka haujaokoka, you need God. Kitu ambacho huwezi pata bila kuokoka, you cannot inherit the kingdom of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa duniani unaweza uonekane kama uko bora, lakini una matatizo. Kutookoka ni kubebana na shinda. So Adam, Mungu anamuita kwa busara, anamuuliza, "Where are you, Adam?" Akamuuliza, "Je, ulikula ile matunda nilikukataza?" Akamwambia, "Sio mimi, ni mwanamke." Roho ya kulaumiana kwa nyumba kila wakati. "Sio mimi, ni yule mwanamke ulinipea." That's why today hakuna mwanaume hata ukaomba namna gani, Mungu hawezi akakuletea mke kwa mlango. Mtu aliletewa stranger akamkubali. Leo hii Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, sio aletewaye, ni apataye. Tunaelewana? Apataye. Na mke unaweza ukapata alete baraka kwa nyumba yako, akuje na baraka, mkono wa baraka. Let me tell you, wale wanaume mko hapa na wamama mko hapa, mkiomoka, mkibarikiwa, usiache huyo mtu, maana labda ndiye ako na mkono wa baraka kwa hiyo familia. Akiondoka kila kitu imeenda. So Adamu akasema, "Ni yule mwanamke ulinipatia." Mungu akaona huyu jamaa hajatumia akili, akauliza mwanamke, "Ulifanya nini?" Mwanamke hakulaumu Mungu wala hakulaumu mume wake, alilaumu shetani. Nasema jioni ya leo sitakulaumu, tutalaumu shetani. Na wewe tukilaumu shetani, lazima na wewe umkimbilie Yesu, umpe maisha yako. Halo. So Mungu akasikia.
Akamwambia ni yule nyoka ndiye alinidanganya. Kwa hivyo hakulaumu mume wake. Wakati roho ya kulaumiana inaingia, watu wanakosa kuwa na kuombana msamaha. So Mungu akaangalia nyoka, akaangalia mwanamke, akaweka hukumu. Akasema, wewe mwanamke, uzao wako utamponda nyoka kichwa, na wewe nyoka ukimpata uzao wa huyu mwanamke uma kisigino. Saa hii unaona hivi tuko na amani hapa, kanyoka tu katokea hapo. Unaona wale wazee kule wanaruka, gonga kichwa, gonga kanyoka, kwa sababu adui uliwekwa naye. Nyoka tu ijaribu tu ikutane na mguu, inauma wewe. Sasa Mungu alipoweka uadui, akarudi akaambia mwanamke, utategemea huyu jamaa. Ndio leo wanasema mwanaume ni mwana umia. Wapigieni wanaume makofi. Mwanaume hata akiwa kwa ward, hata ukiwa umelala. Mwingine rafiki yangu alikuwa ameugua anajikojolea, na mama anamwambia na hakuna sukari na hakuna school fees, miezi 6 atoki kwa nyumba, anaitizwa. Ambia mwenzako ni responsibility yetu kuitizwa. Hey, kule mnanisikia? Utaitizwa na utaulizwa maswali, na ukiulizwa ujibu, maana aliambiwa akutegemee, hata kwa information ya kutegemee. Kwa hivyo leo hii akikuuliza wewe ulikuwa wapi Uhuru akitafuta mali, mujibu. Akikuuliza, hata akikuuliza tu maswali ambayo anajua ujui, anaweza akuulize na Biden alipostaafu alienda wapi, usimwambie usinisumbue, jibu swali. Akikuuliza, because unajua wanakuanga na maswali, and I don't know kwa nini leo nina mambo hii nyingi hivi. Unaweza ukute anakuuliza leo hii Baba Kagweria, juu hujanunua kashamba, ukifa tutaishi wapi? Nani amemwambia utakufa ukiwa kwanza? Jibu. Hebu mwambie mtaishi wapi? Haleluya. So leo hii ni apataye mke apata kitu chema. So Mungu alipoangalia akaona huyu jamaa ameleta madharau, aliamua kufanya kazi na wamama. Ndio leo utakuta kwamba wamama kanisani ni wengi wameokoka, na hao wamama angalia ile spidi wanaenda nayo. Hata leo nimetoka mkutano mahali shule, wale wanawakilisha wazazi wote walikuwa wanawake. Angalia last election governors walichukua ngapi? Angalia saa hii hata ikitangazwa kiti ya chief wao ndio wanapata, because inasemekana ukiempower mama umeempower community nzima. So point yangu ni hii, tusipokimbilia Yesu tutabaki tuna headship, kichwa, lakini mamlaka ilifanya nini? Iliondoka. So huyu mwanaume Mungu alipoona, kuna mahali nakupeleka nisikize vizuri. Mungu alipoona mwanaume amemisbehave, akaamua kufanya kazi na Eve, ukoo wa Eve. Ndiyo ikafika mahali akaona lazima alete Jesus Christ the second Adam ili aje aweze kukomboa ulimwengu. Praise the Lord. Alipoamua kuleta Yesu, unajua alifanya nini? Alitembelea dada Mary peke yake, na Mary alikuwa mchumba wa Joseph. Hakuongea na Joseph, aliongea na Mary. Na Mary akadaa kuona ni kama iwezekani, itakuwaje bila na sina mume? Akaambiwa yasiyowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Alafu from there Biblia inasema ya kwamba Mary akasema, let it be to your maid servant according to your word. Na Mary akaconceive, na Mary akazaa Yesu, na Yusufu akamwangalia. Nakumbuka alitaka kumwacha kisiri. So point yangu iko hapa, ule ushirika ambao ulipotea, ile relationship ambayo ilikuwa kati ya Adamu na Mungu ikaharibika.
Leo jioni ya leo tunakuja kuirudisha kwa jina la Yesu. Ndiyo nikasema huyu jamaa alikuwa mzuri, the man was good, lakini Biblia inasema alihamishwa kwake akapelekwa kwa makaburi. Jamaa aliishi makaburini miaka yote akipiga kelele kwa makaburi na kwa milima, na jioni moja akakutana na Yesu kama vile uko hapa. Alipomuona Yesu akamkimbilia, akaanguka miguuni mwa Yesu, ishara ya kumwabudu Yesu. Na maandiko inasema ya kwamba wakati alianguka miguuni mwa Yesu, yale mapepo yakaanza kupiga nduru yakimwambia, tunakujua Yesu mwana wa Mungu, usituteze. Yesu akaikemea ile pepo, ikaanza kumbegi Yesu asiitoe ndani ya ule mtu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akauliza mko wangapi? Kasema Legion, kwa kuwa walikuwa wengi ndani yake. Jamaa mmoja alikuwa amebeba mapepo ambaye iliingia kwa nguruwe, nguruwe maelfu zote zikaangamia. Ndiyo nimekuja niseme kuna watu wazuri sana, lakini mawazo yao imetekwa. Kuna watu ambao ni wazuri sana, lakini walikorogewa madawa. Na ndio ninaongea katika area hii ya Kiracha ya kwamba kila mwanaume ambaye amehamishwa kwake, nguvu hizi za Yesu zimrudishe kwake. Kila mama aliyehamishwa kwake arudi kwake. Mtu yote ambaye ametekwa mawazo ikafunguliwe, maana jina la Yesu liko na nguvu, liko na mamlaka ya kufungua mawazo ya kila mtu. Nikiombea biashara hizi hapa jioni ya leo zilizofungwa zikafunguliwe. Ninaongea neema mahali hapa, ninaongea upenyo katika Kiracha. Inua mikono yako juu, useme Yesu, ninakuhitaji. Why do you need Jesus? Jesus is the way. Kwa nini unahitaji Yesu? Yesu ndiyo njia. Salimia mtu mwambie Yesu ndiye njia. Hakuna njia ingine ya kwenda kwa Mungu. In fact, kulikuwa na manabii wengi waliotangulia hata kabla ya Yesu, lakini hakuna nabii aliyesema yeye ndiye njia. Hakuna mtume aliyesema yeye ndiyo njia. Only Jesus Christ ambaye alisema yeye ndiyo njia. Hata Muhammad hakusema yeye ndiyo njia. Yesu peke yake ndiye alisema ni njia, na ndiyo tumekutanika hapa jioni ya leo. Nikwambie you are good person, nikwambie wewe ni mtu mzuri, lakini matatizo inaweza ikawa ni vile hujampokea Yesu. Maana jamaa huyu alikuwa mzuri, the man was good, lakini alikuwa amekaliwa. Ndiyo nasema jioni ya leo unahitaji Yesu, ndiyo maisha yako yabadilike. Ambia mwenzako kama hujaokoka unahitaji Yesu, na wale wameokoka wanahitajika waendelee na wokovu. Somebody say amen. So napomalizia, kwa sababu leo ilikuwa ni kutengeneza njia, nataka uelewe hivi, hakuna mtu anaweza akaokokea mtu mwingine. Nobody, nobody. Utaokoka kivyako. Mimi leo utanielewa tu, by Sunday utakuwa umenielewa. Nasema hauwezi okokea mtu, hauwezi okokea mtu, lakini unaweza ukaombea mtu. Sasa nataka tuweze kuombea watu leo, ili by today and tomorrow Sunday watu wakubali kumpea Yesu maisha yao. Number 2, Kiracha Mungu ametumana kwenu. Maybe kuna mtu haelewi kwa nini tuko hapa. Tuko hapa manake rohoni tuna uwezo wa kukomandi mambo ikakua. Tuko hapa ili tuweze kuomba restoration ya familia zetu. Tuko hapa tuombee biashara, tuko hapa tuombee watoto, tuko hapa tuombee barabara zetu. Tuko hapa ni kwa ajili ya kuongea katika ulimwengu wa kiroho. Simama kwa miguu yako sasa. Inua mikono yako juu. Wale wako mbali, ni wakati wa kuombea mji huu. Leo hatuna mambo mengi. Maandiko yanasema kwamba na ule mji Mtakuwa muombe, kwa maana huo mji ukiwa na amani mtakuwa na amani. Nimesema nimekaa Chuka Town, nimehubiri area nyingi, lakini sijawahi hubiri Kiracha. Kuna tauni ambazo nimekaa sana bila kuhubiri. Hata Kanwa nilihubiri last year na tukaanza kanisa huko Kila Kanwa, kuliokoka watu zaidi ya 100. Ninaamini hata hapa kabla Sunday haijafika watu wataokoka, kwa sababu mimi sijakuja nikiwa na ajenda mbili, nimekuja na with one agenda ya kwamba umjue Yesu. Ukishamjua Yesu amue, wokovu sio wetu. Ukiokoka wokovu ni wako. Na mimi najua kwamba Mungu huyu naongea habari yake atatusaidia. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Wale wako karibu na barabara sana wasonge, wasikae barabarani sana. Inua mikono yako juu. Nasema na giza lilikuwa limejaa na Roho wa Mungu akawa ametulia juu ya maji. Na maandiko nasema mstari wa 3, na Mungu akasema let there be light, ikawa. Ninasema leo tumekuja kuumba vitu, tumekuja kusema let there be, let there be, let there be. Tuanze kuumba vitu. Anza kuongea, anza kuongea. Ongea, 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 ongea. Umba roho ya prosperity kwa watu hawa. Omba Mungu abariki kaunti yetu. Mungu abariki mipaka yetu. Mungu abariki mji wa Kiracha. My God and my Father, ninafungua maisha ya mtu, ninafungua ndoa ya mtu, ninafungua kazi ya mtu. In Jesus mighty name. Shatalabagadagadagada. Umeinuliwa juu my Father, umeinuliwa juu Jehova. Mikono yetu ikiwa juu, tunaomba Bwana ubariki wana biashara hawa, wabariki wana biashara hawa my Father, wainulie viwango Jehova, bariki biashara hizi wanazozifanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, sharabagada. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Yesu mwema, ni wewe Yesu wangu, ni wewe. Weka spidi kidogo. Ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana Baba. Sharabagada. Ah, ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana Baba, Baba. Ah, ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana Baba. Sharabagada labagada. Ah, ni wewe mahali hapa, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, Yesu. Inua sauti yako, anza kuombea mji huu sasa. Anza kuombea hii tauni ya Kiracha. Mwambie Bwana, Kiracha itainuka, Kiracha itainuka my Father, Kiracha imebarikiwa. Sharabakaturubukuta reperepe shikalabagada. My Father, my Father, nyosha mkono wako juu ya wamama hawa wanaouza mali hapa. Bariki mikono yao Bwana, bariki kazi zao Jehova. Inulia watu wako maisha yao Bwana, watetee my Father, tetea wamama hawa, tetea vijana hawa, rejeshea watoto wetu zile baraka zilipotea, wape upenyo.
Father, wainulie viwango Jehova Jireh, wainulie viwango my Father, wainulie viwango Jehova Jireh. Raba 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 shota rabagada leketetetetetetete likabarabo shanda rabagada. Ninaombea watu hawa Bwana, ninaombea watu hawa baraka, ninaomba Bwana uwainulie viwango. Ninashika mateka kila roho ya kutumwa na ya kujituma. Ninaondoa barriers, ninaondoa limitations. My God and my Father, we are not here to distract the lives of people. We are here to empower the lives of people. Tuko hapa Bwana tuinue maisha ya watu. Tuko hapa Bwana turejeshe ile amani ilipotea kwa nyumba ya mtu. Ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo nguvu juu ya maisha ya mtu. In the name of Jesus. Sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Baba. Sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, maana wewe unaweza. Kwa jina la Yesu umeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Amen, amen. Nataka niulize hivi, inaweza ikawa uko hapa na hujampea Yesu maisha yako. Kama kuna favor unaweza ukajifanyia, ni kupeana maisha yako kwa Yesu. Hivyo mmeamua kuokoka leo, naweza nikwambie for free. Hata sisi siku moja tulitokezea mbele ya watu hivyo, na ndio naona mimi naambianga watu wasifunge macho ndio waone umeokoka, ili kesho wakikutana nao nakwambia, dada, Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Haya, rudio mbili nyuma yangu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku hii ya leo nimekata kauli kwa moyo wangu nikupokee wewe Yesu. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Baba, naomba kupitia nguvu na uweza wako, kama vile nimehubiri nikasema, mwanadamu ulikuwa umemuumba aishi maisha mazuri, lakini dhambi ikatutenganiza na wewe. Naomba ukubali kupokea wadada hawa katika ufalme wako. Hivi wamekiri jioni ya leo, yeyote Mungu alitoa pesa yake ili tuje crusade hapa na yeye akabarikiwe, na hawa nao wokovu huo wamepata, huo ni wokovu wa kudumu. Na nena baraka, the name of Jesus, kutoka leo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. Mama, kutoka leo umeokoka, ukiwa umekula miaka yako, umeona mengi dunia hii na ukamkubali Yesu, haujachelewa. Leo ndio siku Bwana alikuwa ameamua. Ninawaombea amani na ulinzi kutoka leo katika jina la Yesu. Semeni amen. Kuru. Napoenda kuombea watoto wako, yeyote ako na hitaji lake, naomba ukamtetee in Jesus name. Amen. Ningeomba sisi wote tusongee hapa sasa.